Sayyidatna Halimatu Saadia. Na Halimatu Saadia ndiyo aliyomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wanawake ambao kwamba waliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na haya yalikuwa yakitokezea katika Uarabu, walikuwa wakifika wakati watoto pale wakishazaliwa, huja watu kutoka mashambani wakaja wakatukua watoto pale Makka wakenda nao. Mmoja katika sababu walikuwa ni kazi wakifanya wale wanawake, kwa maana kazi ndio pato lao, ile alikuwa kwa wale watoto na kuwasondesha na kuwaangalia na kuwakuza mpaka wawe wakubwa. Nyingine sababu ilikuwa ni yale mazingira ya pale Makka, kwamba watu tofauti tofauti walikuwa wakija pale katika mji wa Makka, wafanyi biashara wakija kutoka Yaman, wafanyi biashara wakija kutoka Sham na kwingine na kwingine, wakidirikana pale Makka, kukapatikana tabia tofauti tofauti. Hawa ni watu wa Sham wana tabia zao, watu wa Yaman wana tabia zao, watu wa Habasha, watu wa Sin, watu wa Rum, watu wa kila mbalimbali. Kusipate kuharibika ile mila ya Waarabu, wakawa watoa watoto wao wakienda mbali na mji ili wapate kulelewa na yale malezi ambayo kwamba wao wenyewe walikiona ndio malezi ya sawa. Ya tatu, walikuwa yale mazingira yenyewe pale Makka, hali ya anga, hali ya wedha ilikuwa si mzuri, basi pia kulikuwa na magonjwa na mambo mengine, ikawa moja katika sababu pia wao walikuwa watoa watoto wao. Kwa hivyo wanawake walikuwa wakija, na kila wakija kwa sababu hizi tulizozitoa, walikuwa wakifuata wale matajiri matajiri, wakichukua watoto wao wakiwa wajua hapa kwamba sisi tukishamaliza kazi yetu hapa kuna kitu sisi tutapata, tutalipwa, tutapata nguo, tutapata chakula, tutapata kila kitu kutoka kwa yale malipo yao ya kuangalia wale watoto. Kwa hivyo kila wakipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya umaskini wao alikuwa hakuna mtu amemtaka. Hata yeye na Halima radhiallahu anha mara ya kwanza alikuwa akipita tu, alipita akazunguka, lakini yeye mwenyewe naye alikuwa na punda wake ambao kwamba hana nguvu. Sasa wale wengine katika matembezi yao walikuwa wakimshinda. Alikuwa na ngamia wake, alikuwa hata hana chakula, walikuwa wanandaa nyumbani kule, mazao yao yalikuwa si mazuri. Basi ikifika mpaka jioni, sasa msafara warudi kwao manyumbani kwao, sasa kila mmoja ashabeba mtoto wake wa kumlelea. Na Halima akasema, la, mimi siwezi kurudi bila mtoto, hata kama ni yule mtoto yatima ambao kwamba tulimwata wakikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitarudi nimtukue huyo huyo, kisha tutajua mbele namna ya kufanya. Akarudi wakamtukua Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma katika sira tuambiwa kumweka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikono yake na katika kifua chake, kifua chake kiliweza kujaa maziwa. Na hapo yeye mwenyewe pia ana mtoto mdogo Al-Harith ibn Abdul Uzza, na Halima alikuwa na Al-Harith. Alikuwa Al-Harith pia yeye ni kulia tu, kwa sababu mamake hana maziwa, hawezi kumnyonyesha. Basi kwa ndaa alikuwa akilia usiku hawalali. Lakini tuambiwa kumtukua Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kumweka katika mikono yake, kifua chake kiliweza kujaa maziwa. Akanwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanwa na Al-Harith. Siku hiyo Al-Harith akalala murtah, bila fujo, bila kulia, bila chochote. Kingamia chao kilikuwa wamekuja naye, maziwa yamejaa, wakakamua wakanwa na wao, na yakabaki mengine mengi. Wakati wa kurudi sasa na msafara warudi zao, punda wake yule ndio alikuwa sasa ndo mwenye nguvu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni punda alikuwa amembeba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikawa sasa ni mwenye kuwapita wote, mpaka wale wengine walikuwa wakishangaa, ah, huyu si kile kipunda cha Halima, kigoroa kilikuwa kikitembea hakina nguvu, lakini akawa mwenye kuwapita. Akifika nyumbani Sayyidatuna Halima, mazao katika shamba lake, mifugo yake, tuambiwa walikuwa wakienda kulisha, wakirudi wamerudi wamenona na wamejaa maziwa. Na wale wengine wakiona vile, walikuwa wakiwaambia watungaji mbuzi wao, wapelekeni pale wanapotunga wale mifugo ya Halima, basi na nyinyi pelekeni pale pale. Wakienda pale pale wakilisha hizo hizo, lakini hawana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yao.
Ikawa sasa ndio sababu ya kufungukiwa na Halima radhiallahu anha, mpaka mume wake akimwambia, safari hii tumebeba kiumbe kitukufu. Bila kuendeleza sana hichi kisa, mpaka wakafika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukua kwake alikuwa akikua haraka haraka na namna hii. Maallu shahid ni kwamba na Halima tu kumtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweka katika nyumba yake, ikawa ndio sababu yeye kufungukiwa katika riziki yake na mambo yake.